Jambo jambo wa ndugu, habari za kulamuka? Eh bwana, niko kati ya wale ambao walibebewa walitutwala hapa Kaziba. Ilikuwa juzi asubuhi, ase tuwasaidie mizigo, tukaenda nabo tukapita manjia za huku kwetu Kaziba, tukapanda vilima, tukaenda, tulifika kukiraro ya kwanza, tukaitwala, tukikala pale, tukawasha moto pale, tukaanza ota shibe walibeba nabo basoda bako ngambo yabo. Kisha kidogo tu tukaona basoda banatuzunguruka, iko saa batuchunge pale tusife manyanga. Tulienda, tulikuwa à peu près ma 22 hivi, 22 personnes. Ile 22 personnes kukakimbia kwanza watatu, me wale watatu ko mubarikia bana kule chini wakampiga kwa mafimbo, kisha iko saka résister wakamwacha. Wapili naye wakamubana sana takimbia, wakamuingiza kisu hapa kumkono, me havikuwa vya grave sana. Wale wawili kwanza wakakimbia. Mwingine tulikuwa tuko mkilima, alikuwa basaidia bidon ya mafuta, naye yake akakimbia, ye hawakumuona. Na shibe tulifika mquartier jana usiku, hatuyamuona, hatuyayua kama alifika ama je. Tulikia jikuta kule kwe tulibakia, tulikuwa bakia 14 personnes. Mwile 14 personnes tulibeba mizigo tukaenda tukafika kubiraro zimoya hivi. Ukishuka ile kiraro unaanza angalia mu plaine, unaangalia hii mtoni ya Luvubu yenye na gabula plaine na huku Kaziba. Sasa tuliingia yulu hivi tukasikia kwa masasi yasi kama ni ya Barundi na Bafulero, bakaanza tupa masasi muvilima huku maarmes za kilo nabo pale walikuwa nazo kutupa ile masasi vile, ndio bakajiinstaller nabo bakaanza répliquer, bakarépliquer ndio bakabarepousser kubarepousser vile, na shi tukashuka tena ingine kilima, bakaendelesha masasi masasi masasi, bakabasogeza tena bakafungula njia kati yabo bakapiga mwa lisasi mulicho na kakufa. Na mwingine alikuwa mgonjwa depuis tuko napanda kilima, na njo maiti mbili pale pale bakabatia ku brancard, bakatuita mizigo tulikuwa nabeba shi bote bakatosha mo batu ine, bakabeba maiti ya kwanza. Ile mizigo wenzetu walikuwa nao bakatugabulia hiyo gisi tulikuwa tunabakia, kila mtu akabeba mzigo, donc ye tulikuwa na bebe kaongezeka ko tena kilo ingine, njo tukashuka kilima sasa. Tukashuka kilima, bamwa banabeba maiti na shi tunabeba ile mizigo yenye wenzetu walikuwa nayo na tulikuwa nayo, maake mchoko haiwezi semewa hata kwanza yo tukajihabituer tukazoea ile mchoko. Bako na mamotorola zabo kule bako naita, kumbe bako na équipe yabo ya bazalendo kule yulu. Bale bazalendo tulibaona banakuya ko banavala hii makoti za ziko saa za Banyarwanda za tenue walikuwa navala. Tukakuta kwanza umwe 25 na tutambuka banenda mwile kilima kwenye tulikuwa nagombania, bakasalimiana, shi tukaendelea na mizigo, tukaenda tushavuka ile mtoni, tushakuwa mu plaine sasa, huku pembeni tu ya plaine, tukapita pembeni ya ile Luvubu, tunapanda kufika Rugezi, tukakuta sasa équipe ya wengine bazalendo wako plus ya 50, ile plus ya 50 au tulifika ile kilima tulitoka amo pale, walifukuza mangombe mambuzi wakabeba, balibeba plus ya 50 vaches, plus ya 40 chèvres na ile mangombe iko na butoto. Njo mwaka tuambia sena shi balikia kwetu bakatuiba mangombe na shi tunabeba hizi na mambuzi. Bakatuambia na mwiko na besoin ya mbuzi mwenye wote atwale yake mbuzi. Tukamwambia okay, sasa tunarudia tutatwala juu tusikatale wanasema. Tukakuya kufika Rugezi sasa kwe tulikuta wale ile équipe ya bazalendo ba mingi, njo tukatwala nani bakatwala ile mizigo, wakatuambia tushushe pale. Mumwa akatuita se munaona mutarudia kunyumba au twende na nyi tufe 3 jours huku kisha njo mkirudia tubache mwende kunyumba, au bakwa bashanza tutia mo maidées aseme batujiintégrer batupatie maarmes manini. Tukaambia hatuyue vile, hatuye piga, hatuye gisi ya ku apart gisi mtuonesha unaweza kimbilia lisasi hapa kama inatoka hapa, hatuyue vingine. Tukaambia sie mtusamee tu, hatutaweza. Asa sasa mtarudia kunyumba wala ae? Bakasema ndio. Shi tukabambia tulikuwa tushaanza sema tu, bakisema tu turudie, hata tunaingia mubale bakukuya huku ndio batupige masasi sawa, bora tu tunarudi.
Tukakia narudia, wakatuambia sasa baadui wako pale vile na njo njia mutapita ae sasa. Tukawaambia tutajidébrouiller, bora tu tufike tu kwanza kule yulu kwenye tulikuwa ngambo ya kilalo njo kwenye bako apigia masasi, hakuna gisi tuvuke. Tulikuwa obligé tushuke ile ngambo ya Rugezi, tukashuka chini ya vilima, tukasikia tu mabale ziko chini yetu kule. Tukafika mwile marais ya Luvubu pale, tukapita ile marais maki hatukuwa tena naogopa kitu. Masasi zilipita yulu ya vichwa yetu, hatukuhangaikia vile vyote, tukavuka kufika kuluvubu, ndio tukakuta mutoni ni ya mrefu chini, na wenzetu wenye nilikuwa nabo kwanza habayue koga. Basi nikawambia kwetu tunatoka njo kwa hatari sana kuzidia hapa. Tulikuwa pita yulu ya mayani na mai iko chini, ukiporomoka kidogo unaingia mumai. Kaambia wenzetu bwana, esprit tulikuwa tushakaza roho kule mwile mamasasi, na njoo tukaze tu hapa, tujikaze tuvuke tu mtoni hapa, hatuna choix. Nikajitupa mai wa kwanza, nikakoga, nikavuka, nikalalisha mayani kwa wenzetu wanaweza kuwa na ikalia kisi wengine watavuka. Batatu wakasema bwana shie bawili wakasema shie hatutaweza vuka hii mai. Bo bakafata ile mtoni bakapanda tena ngambo ya kule yulu kule kwetu tulikuwa tokea, ase baenda angalia kwenye mtoni itakuwa ya kidogo bavuke. Sasa mpaka sai hatuyayua habari yao. Shie gisi tulikuwa pale tulivuka 12 personnes. Ile 12 personnes tukajikaza kaza, nikaenda navukisha wenzetu tuko na koga. Malgré que tutapata kashida kadogo mwaka zama, nikajikaza nikamkogea mule, nikamupata, nikamuvusha, tukamtapikisha mai yale. Tukakia na avance. Tukapanda ile marais kufika kule nani, kufika pale kwetu tulikuwa yulu asa mwile mabira aro majina njo siyue. Ni pembeni tu ya chini ya soko ya Karanu kule. Tunapanda hivi tukakuta ba mkartia sisi banatubeba mangombe, tukaambia ndio banazibeba na bashi tunabacha Rugezi hivi shi tunarudia banatuacha tulikuwa basaidia mizigo. Asepole sana. Bakatuambia sisi mulale, asi tukaambia hapana. Juu walituambia kutoka pale wakaita wenzao wase banakia Kaziba, bakatuambia kwa wapeti betu tunaacha bako nombre fulani, mkiwakuta munjia balikuwa wanatusaidia mizigo. Ndio tukogopa tukasema saa moya batupige masasi. Ndio tukakia na dévier ile usiku tukapercer kabisa. Mumoya wetu akakia choka, tukamwacha mquartier kule Karanu, tukamulombea fasi kubakaaji pale, akalala hako, tunamchunga mwi asubuhi afike sasa. Meshi wengine tuliprogresser kabisa jana 22h ilienea tuko Kaziba na tulifika bien. Mais sasa wale wa master il paraît kuko renfort yao yenye ko munjia ndio yenye itafikia Kaziba. Tulikuwa waza itafika leo jana usiku, mais hawakufika. Mais muhimu mchana au magharibi. Juu kwanza boba bienye bako amo habako nafika fasi mchana. Bako ajikaze kienea 19h banakamata tu milieu na wanekala pale. Asubuhi ma 5h 4h bana avancer tena. Njo vile tulienda, mais si bote kisi walitubeba tulirudia bien. Akuse wale wawili walijibagua wakasema wao watatafuta kwenye batapita mumai, njo tu benye hatuyayua. Mais plan yabo ni kwenda kwanza Minembwe. Juu jana sasa basikia ma échange zinaanza toka mu plaine, bama bakasema make tunashuka mu plaine. Sibe tulikuwa pale tukasema tukifika tu mu plaine ni kukimbia kimbia sasa mwile ma plaine kwenye mtu atajikunja na njoo pale mpaka siku wanamaliza mtu anarudia kumwingine. Mais tukona bana dévier, plan yabo ilikuwa ni kwenda kwanza Minembwe. Nadhani Minembwe banapaswa fika kama banatembea, siwe banatembea siku ngapi au saa ngapi, mais banapaswa fika Minembwe entre leo wala kesho. Juu bako na équipe yabo ilikia batwala pale bakule ipare banayo ile njia gisi njia iko. Njo vile. Hapa Kaziba saa hii tuko na bangoya ko batafika juu balisema bale ni équipe d'avance ile. Bo banafika fasi, bakishakamata fasi banatoka, wengine wao banakuya bakubakia sasa. Njo vile tulienda na tukarudia sasa jana. Bo tunashukuru kwanza Mungu kuona gisi tulienda na tunarudia shie wote.